Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dodoma, Clement Mahemba, amesema kuwa kitendo kilichofanywa na baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ni ukiukwaji wa katiba na kanuni za chama hicho.
Hizi habari za jana hata sisi tuliziona kwenye vyombo vya habari. Sasa mimi kama mwenyekiti mzoefu kwa sababu miaka 6 si haba, nikajaribu kuona kile kinachofanyika na kuhusisha na kanuni na katiba zetu za Chama cha Walimu Tanzania. Kwa kweli hakuna mahala popote ambapo kwenye katiba na kanuni na miongozo yetu yote ambayo inaeleza kufanyika kwa kile ambacho mlikiona jana. Na nimeona kimesambaa sana kwenye vyombo vya habari kwamba katibu mkuu amesimamishwa, katibu mkuu amesimamishwa. Kiujumla, chombo chenye mamlaka ya kumsimamisha katibu mkuu kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za chama ni Baraza la Taifa. Hayo ndio mamlaka yake ya nidhamu, na wale wanamsimamisha wanampeleka mkutano mkuu ambao ndio mamlaka yake ya mwisho. Lakini hata kama kingekuwa ni kikao halali kinaitwa cha kamati ya utendaji taifa, kwa sababu mimi cha jana sikiiti ni kikao halali, kikao kina utaratibu wake. Kuna mialiko, awepo tumuone mwenyekiti wa kikao ambaye ni rais wetu wa chama, lakini na utaratibu wa kawaida wa kuitisha vikao huo umezingatiwa. Sasa ile ni watu tu tuliona wamekutana mahala, wamezungumza, alafu wakatoa yale matamko ambayo mliyaona.
Kwa yale yaliyotokea jana, mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya naweza nikasema ni uvunjifu wa katiba. Haiwezekani watu wakatoka kule wakaja wakatoa maamuzi ya kufukuza mtu ofisini, wanakaa kwenye magenge. Yale ni magenge tu. Utaratibu wa vikao unajulikana. Hata kama mna hoja, kuna utaratibu wa kuwasilisha hoja ya vikao, lakini hamwezi kuingia ofisini na kuamua wenyewe kwamba leo tunamuondoa huyu, tunampa huyu. Mambo haya hayaruhusiwi. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Walimu, mambo yanayopaswa kufuatwa, wamwache mtendaji afanye kazi, wamwache rais afanye kazi kwa kufuata katiba. Mambo yao yote yanapaswa yajadiliwe ndani ya vikao, sio nje ya vikao. Kwa hiyo mambo yaliyotokea jana, watu wanaingia, wanakaa mtaani, wanajadiliana, wanafanya hivyo, hizo tunaweza tukasema kwamba wanatuchafua sisi walimu. Genge la watu linaamua kutuchafua walimu.
Tu kukurupuka watu kutoka kusikojulikana wakaja wakaitisha ambacho kinaitwa ni kikao tena chini ya mti na wakatoa maamuzi yale. Chama cha Walimu kinamtambua Comrade Japheth Maganga kama ndio katibu mkuu, na tunashukuru Mungu huduma zinaendelea, kitu ambacho walimu ndio wanachokitaka. Na sisi wito wetu kwa walimu basi tuendelee kushirikiana, tushikamane. Changamoto zipo zinaweza zikatatuliwa kwa njia ya vikao, lakini sio kutumia utaratibu ambao ni nje ya utaratibu wa vikao. Kwa tutoe wito kuanzia walimu wa Mkalama, Singida na Tanzania kwa ujumla, tushirikiane, tuwape nguvu viongozi wetu, kwa maana ya msemaji wa chama ambaye ni Madam Lea Ulaya pamoja na katibu mkuu Japheth Maganga ambaye ndio mtendaji wa chama wa kila siku.
Jana Juni 6, baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya chama hicho walikutana jijini Dodoma na kufanya kikao ambacho walikuja na maadhimio ya kumsimamisha katibu wao kujihusisha na shughuli zozote za chama hicho na nafasi hiyo kupewa naibu katibu mkuu. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.